Kwa watu watano karibu, mbie karibu kwenye uwepo wa Mungu. Usisimame kuwasubiria, nimesema nenda kwa watu watano, waambie karibu sana kwenye uwepo wa Mungu siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Niwaalike wale walioko mbali na walioko karibu, wote karibuni. Sasa tulisikia neno la Bwana. Neno hili la Mungu lina majibu. Halihubiriwi kwa sababu ni utaratibu wa kanisa. Halihubiriwi kwa sababu ni utaratibu uliopangwa. Linahubiriwa kwa sababu watakaofanikiwa kulisikia litawapa mwanga wa kuwatoa kwenye giza lao. Giza sio lazima liwe usiku. Giza linaweza likawa kwenye maisha ya mtu na mtu akawa haoni mambo wala haoni matokeo kwenye maisha yake. Na ndio maana Biblia inasema hivi, watu wanatupiwaga nguvu za giza, au watu wanafanya kazi na nguvu za giza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai, Yesu Kristo kwa damu yake na kwa msalaba alitutoa sisi kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa nini alitutoa kwenye nguvu za giza? Kwa sababu nguvu za giza, cha kwanza zinachokifanya, zinakufanya hauoni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho giza linafanya, kinakufanya hauoni maisha, hauoni kesho. Kwa hiyo tunaposema giza sio kitu cheusi. Tunaposema giza ni kule kukosa kuona uyapasayo kuyaona, kukosa kushika ya kupasayo kushika, kukosa kutembea vile ikupasavyo kutembea. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi Biblia inasema neno la Bwana ni taa. Kwa sifa ya kwanza ya neno ni taa. Biblia inasema neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, nayo inatumulikia kila tunakopita. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya neno ni kumulika na kumwonyesha mtu njia zake, yale yampasayo kufanya ili apige hatua za maisha. Lengo la neno la Mungu sio kufanya uwe mlokole, sio kufanya uwe Mpentekoste, kwa sababu wako wa Pentekoste na hawalijui neno. Lengo la neno la Mungu sio kufanya uwe MKKT au MTAG au MEAGT. Neno la Mungu halijaja kwa ajili ya dini fulani. Na kwa taarifa tu kwa wale Wakristo wenzangu, neno la Mungu halikuja kwa ajili ya Wakristo. Biblia inasema neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Ndio maana ziko nyaraka zimeandikwa kwenye Biblia, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. So nilikuwa nazungumza nasema neno la Mungu, Biblia inasema ni taa, na kazi ya taa ni kumulika, ni kutusaidia kuona vilivyoko gizani. Kwa hiyo taa kama taa yenyewe kama yenyewe ukiangalia haiwezi kukusaidia, ila angalia kule taa inakomulika. Hello? Taa ukiangalia itakuumiza macho, ila angalia taa inakomulika. Andiko ukiliangalia yenyewe kama lenyewe itakupofusha macho, ila angalia andiko linazungumzia nini na kupelekea wapi. Kwa maana Biblia inasema hivi, andiko huua bali roho inauisha. Kwa hiyo kila andiko lazima liwe na ufunuo.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya mhubiri, hii Biblia hata unaweza ukanunua ukakaa nayo nyumbani. Na wengi mmenunua mmeziweka chini ya mito mkidhania wachawi hawawezi kuja kuwakaba. Wanaonyosha kama kawaida. Usiku unaota majini mahaba yanakulala kama kawaida, yanakunyosha. Na wale msiojua kazi ya yale madude yakilala na wewe usiku, yanachokifanya yanaondoa ile karama ya Mungu aliyoweka ndani yako, yanaondoa kipawa cha Mungu, yanaondoa Kiswahili cha kisasa tukitumia kismati cha Mungu alichoweka. Ndio maana ukiamka unaamka ukiwa frustrated, unaamka ukiwa moyo wako umeinama. Kwa hiyo inaondoa nuru yote ya siku hiyo. Weka Biblia chini ya mtu akuondoe mashetani. Kwa hiyo Biblia inasema andiko huua, lakini roho huisha. Ndio kazi ya wahubiri. Ndio maana watumishi wa Mungu wanakuja mbele yetu ili kuyafafanua maneno ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru ili kumpa ufahamu mjinga. Taa kama taa. Biblia inasema neno la Mungu ni taa. Lakini taa kama taa ukiangalia na kupofusha macho, inaweza kukuvuruga kabisa. Lakini taa ukiangalia kule ilikolenga, inakomulika, kuna vitu utaviona.
Yes.
Hapa giza likiingia utaona. Taa zikizimwa kuna kuwa na giza. Hata nyumbani kwako taa zikizimwa kuna kuwa na giza. Kwa hiyo unaweza ukajigonga kwa sababu hauoni. Unaweza kukawa kuna hela unaitafuta ila huioni, sio kwa sababu hela haipo, ila huioni kwa sababu hakuna nuru, hakuna taa. Sasa nataka uchukulie haya yote ninayozungumza uyaweke kama picha ya maisha yako. Inawezekana kabisa kwenye maisha yako fursa zipo, pesa zipo, maisha yapo, ila kwa kuwa nuru haijamulika huoni. Na nuru ni nini? Nimekwambia ni neno la Bwana, lakini neno la Bwana linalofafanushwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atataka kufaidia Biblia, atataka kufaidia mambo ya Mungu, ili akimwomba Mungu amuone kwenye mambo yake, kwenye vitu vyake. Mtu yoyote akitaka kumuona Mungu kwenye maisha yake, inamlazimu huyo mtu kutafuta afafanuae neno au amuombe Roho Mtakatifu amsaidie kulifafanusha neno ili neno liniletee faida. Kwa sababu kuwa na Biblia kubwa hakufanyi wewe kuishona matatizo, ni kufafanusha.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa unajua kaandiko kamoja tu, lakini umefanikiwa kukafafanua vizuri, kanakutoa kabisa kwenye maisha. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kwa Roho wako, neno lifafanushwe mbele yangu, ili niweze kuona ulionikusudia kwenye maisha yangu.
Nisaidie kwa Roho wako, neno lifafanushwe mbele yangu, ili niweze kuona ulionikusudia kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo kuwa na maandiko peke yake haitoshi. Nakukumbusha tena, Biblia inasema andiko huua, lakini roho huuisha. Kwa hiyo inampasa Roho wa Mungu aje kwenye hayo maandiko au ndani ya mtu amuonyeshe Mungu alimaanisha nini aliposema hiki, Mungu alikuwa analenga nini aliposema hiki. Na kuanzia hapo ndipo wokovu wetu utakapokuwa unaleta maana, au ndipo ibada zetu zitakapokuwa zinaleta tija na maana. Mungu afurahii ujinga. Ujinga sio tusi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ujinga ni kukosa tu maarifa. Siku mjinga akifundishwa anakuwa mwerevu. Upumbavu ndio kama kipawa, ni kama urefu na ufupi. Kwa mtu akikwambia wewe mpumbavu, mawili: kama una nguvu mpige, kama huna muombe akutaki radhi. Upumbavu ni kama kipawa. Ukishazaliwa mfupi wewe ni mfupi tu, ukizaliwa ni mrefu ni mrefu tu. Na upumbavu hauendi kuondoka kwa maarifa. Upumbavu unaondoka kwa roho kuingia, na hiyo roho inaitwa roho ya hekima. Kwa upumbavu hauondolewi na shule, kwa sababu tunao wasomi wengi bado ni wapumbavu. Upumbavu unaondolewa na roho wa Mungu kuingia ndani ya mtu na kumpa hekima. Ila ujinga unaondoka kwa shule.
Yes.
Ukifundishwa tunaelewa. Na watu wa Mungu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa Mungu anasema tatizo la watu wangu sio kama wanavyofikiri. Watu wengi wanadhani tatizo lao ni shetani. Hamna, tatizo kubwa la wanadamu sio shetani. Tatizo kubwa la wanadamu ni maarifa. Kwa sababu ukweli ni kwamba shetani ameshashughulikiwa na Yesu.
Yes.
Biblia anasema amefungwa kuzimu. Mtu aliyefungwa anakushindaje akili? Shetani hana nguvu. Hata Biblia imeandika